Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na JUMALOKOLE pamoja na video ya Queen Darleen pamoja na mume wake ambaye ni Isihaka Mtoro. Hapa bwana, hii video inaonyesha wakiwa wamelala na Isihaka bwana alikuwa amemkumbatia mwanamke wake na vitu kama hivyo. So JUMALOKOLE pia amekuja hapa na kuipata hiyo video na kutia neno ambako watu wengi by the way hawajapenda kitendo cha Isihaka kuposti video kama hiyo ya wao wakiwa wamelala kitandani wakati ni Isihaka ni mtu wa dini, mtu fulani wa dini, kwa hiyo watu wanaona kama amebugi sana. Lakini pia wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba jamaa anaishi kwa mwanamke wake, analelewa na nini na vitu kama hivyo. So yeah, vitu kama hivyo vinazungumziwa sana. Yakaja akasema taratibu jamani, JUMALOKOLE sasa huyo anasema taratibu jamani, hatutaki kuona mambo mengine, mji rekodi uso tu, simu zinapoteaga mjue. Unaona bwana. So JUMALOKOLE hapa ameweza kuwakanya kwamba jamani, taratibu kwa sababu mwisho wa siku mtaanza kujirekodi mkiwa mnafanya mapenzi, alafu mwisho wa siku simu ikija kupotea mwanze kulia pale mavideo yenu akiwa anavuja huko kwa Mange Kimambi. Kwa hiyo anawaambia taratibu jamani, simu zinapoteaga, mjirekodi uso tu, mambo mengine muache. Huyu akaja akasema kwamba wangapi tunaona huyu kaka ni mshamba tu kama mimi. Yakaja akasema tupo wengi na kwamba sijui huyu ana maana gani jamani, ameandika Kiswahili ambacho kwa sababu kwamba yani mimi nampenda Queen Darleen, lakini huyo mume wake mwenyewe mwenye pua kama kifuniko cha Top Lemon, anasema kwamba huyu hatumuhitaji kabisa, atamharibia tu. Yakaja akasema pia kwamba mie naona ni wewe tu. Anasema kwamba ungelikuwa wewe mumeo ndo kakurekodi hivyo alafu kaposti WhatsApp huko status, ungesema hivyo, au kwa vile kamposti Queen Darleen, tuacheni uchawi jamani. So hapa anasema kwamba hata yeye mwanaume wake anaweza akarekodi kitu kama hicho na kuposti WhatsApp na hakuna kitu utamfanya. Kwa sababu kwamba akiwekwa huyu mwanaume na debe mbili za chumvi na chagua fagio. Haya bwana, huyu akaja akasema da, nimecheka kama mazuri. Kwa sababu kwamba siwezi kushow off mwanaume kama huyo hata kama ameniomba nimsamehe kwa magoti. Kwa aibu yangu, anasema kwamba nitamuweka uvunguni kama panyarodi. Huyu akaja akasema kwamba wanalala na mtoto mbona jamani, kwamba wanalala na mtoto mbona jamani, wanaenjoy kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo ni kugongana kimya kimya kama mabubu ili mtoto asisikie miguno ya Yakaja akasema yani mimi sijui wanawezaje. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Tangu naanza uzazi habari ya kulala na mtoto nimeziepuka kwa mwendo wa vitanda viwili. Mtoto akishakuwa na miezi 7 tu au 8 anahama na chumba kabisa. Yakaja akasema katika vitu vilivyonishinda ni kulala mbali na mwanangu. Na anasema siwezi usingizi hauji mpaka labda afike miaka 3. Kwa sababu kwamba sasa unalalaje? I mean baba analala wapi na mtoto analala wapi? Mtoto wanavojirushaga vile, anasema kwamba wakutane na baba na mama wanajirusha. Na anasema kwamba ni vita usiku inakuwa kwamba ni vita usiku inakuwa mrefu sana. Anasema kwamba au vitanda ni 8 kwa 8 nini? Kwa sababu kwamba binafsi akiwa mdogo analala naye hadi afikishe miezi 7. Ndipo analala mbali na mimi, lakini ni kitanda ni chumba kimoja, vitanda tofauti. Nikitaka varangati na hamia Airtel pap, then narudi Voda kulala na mtoto wangu. Anasema anafikiri na saizi ya wahusika inachagua. Kwa ubonge huu na huyu baba hako katoto katakosa pumzi jamani. Kwa sababu kwamba hata kama unajirusha vipi ukilala na mtoto unanyoka kama rura automatically tu. Anasema kwamba alo kwamba kama hujazaa uwezo ukaelewa. Pia akaja akasema kitoto kinalala ukutani huko, sisi ni mwendo wa huku. Anasema uwanja ni vita, kwamba uwanja wa vita. Anasema ni kila kona, kwamba ni kila kona, so lazima kitandani. Okay.
Yeye akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba aisee, mimi anachangia kitanda special kabisa kikubwa balaa. Anasema kwamba nalala nao wote watatu. Huyu akaja akasema da, mwenyewe nimewaza hivyo nikasema no, siwezi aisee. Mambo mengine bwana, mnakuwa kama ndo mmeajua mapenzi. Anasema kwamba unapata amani kulala na ni mwanaume mtoto wa miezi 7 yuko ana zoom kwamba yuko anazaa room, sijui maana gani. Yakaja akasema sijui anapata wapi nguvu ya kuchukua video kwenye kitanda cha 250,000 hicho. Yakaja akasema pia kwamba hapo sasa na wakati vipo vya 600,000 bonge la kitanda. Yakaja akasema huo mdomo anavobinua sasa, dharau hizo. Kwa sababu kwamba sijui ni mimi tu au ni wengine, mimi na mwanaume wa hivi hapana isee. Yakaja akasema pua sasa jamani, kama sketi ya solo. Yakaja akasema kwamba kwenye ile X na mandazi, huyu jamaa ndio andazi lenyewe sasa. Yakaja akasema pia kwamba Volcano yupo kwa Derini. Volcan, okay, anasema Volcan yupo kwa Derini, okay. Yakaja akasema mwisho wake mbaya sana, we ngoja. Kwa sababu kwamba huyu kaka ni bonge moja la mshamba. Yakaja akasema kunywa soda na kuja kukulipia. Kwa sababu kwamba mimi nahisi akaunti yake sahihi inaendeshwa na Queen Darleen. Kwa sababu kwamba alhamdulillah Mungu kanipa mume ila mimume mingine hapana isee. Du, heta alhamdulillah Mungu kanipa mume ila mimume mingine hapana isee. Okay. Kwa mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kiukweli huyu baba hapana isee, ni mzalilishaji sana wa wanawake. Okay, bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.